Ni ule wasaa wa kujinafasi nawe mambo mbalimbali kuhusu mabingwa wa kandanda Tanzania, wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hapa utafahamu matukio, mechi, matokeo na ratiba za michezo ya Simba. Karibu sana, hii ni Simba TV. Mabingwa wa nchi kwa sasa wanazungumza lugha ya kimataifa wakiwa na mabingwa wenzao. Hiki ni kibarua cha robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kwa Simba hii nia na madhumuni ni kucheza nusu fainali, na ikitokea timu imefika fainali basi ni zaidi ya furaha kwa wana Msimbazi. Mechi dhidi ya Kaizer Chiefs nyumbani na ugenini ni mechi muhimu zaidi kwa Simba kuhakikisha anapata matokeo chanya kufikia malengo. Simba Sports Club imeingia katika rekodi hii ya kucheza robo fainali ikiwa imepoteza mechi moja tu kati ya sita za hatua ya makundi na kugeuka kuwa miongoni mwa timu kivutio zaidi kutazama. Hivyo kwa wapinzani hawa Kaizer Chiefs na wenyewe wanaelewa tafsiri sahihi ya kucheza na Simba Sports Club, sio tu ugenini lakini pia nyumbani kwao.
Ni majira ya saa 1:30 hivi kwa saa za huku Afrika Kusini. Timu iliwasili leo mchana ikitokea Nairobi ambapo iliondoka majira ya saa 1 asubuhi baada ya kuondoka Dar es Salaam usiku wa saa 10 kasorobo. Kikosi kina ari kama mnavyoona, wachezaji wana ile spirit ya Simba ambayo imejengwa kwa miaka mingi na wana matarajio ya kufanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs Jumamosi pale FNB Stadium saa 12:30 jioni. Mungu jalia ni kwamba hatuna majeruhi so far, wachezaji ndio kama hivyo, wote wako kamili. Kikosi kama nilivyosema kina ari, tuombe salama na uzima. Mambo haya ya kutokuwa na majeruhi yaendelee hadi siku ya mchezo. Matarajio yetu ni kuwafurahisha Watanzania walioko ndani ya Afrika Kusini hivi sasa ambao wamekuja kutupokea pale airport, lakini na nyie mlioko nyumbani na wengine waliopo kila pembe ya dunia hii. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu, mipango yetu na jinsi ambavyo tulivyopania kufanya vizuri kwenye Champions League hii, tutapata matokeo Jumamosi. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Kikosi ndio kama mnavyokiona kipo katika mazoezi ya awali baada ya kuwasili mchana wa leo hapa Johannesburg. Kikosi kina ari, wachezaji wako kamili, wanasubiri kipute cha Jumamosi dhidi ya Kaizer Chiefs pale FNB Stadium. Hatuna majeruhi, kwa mujibu wa daktari, hatuna majeruhi so far. Hiyo ni faraja kwetu. Tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi. Kama nilivyowaambia, timu iliwasili majira ya mchana leo hapa Johannesburg ikitokea jijini Nairobi ambapo iliondoka saa 1:30 pale kabla ya hapo awali kuondoka jijini Dar es Salaam saa 10 kasorobo Julius Kambarage Nyerere International Airport. Maandalizi yako vizuri, tumekuta watu wetu ambao wametangulia hapa, timu ya Advance Party ikiongozwa na coordinator Abbas Ali imeshaandaa kila kitu, balozi imetupokea vizuri, Watanzania walikuja kutupokea baadhi yao airport pale, na kusema kweli tupo katika kama ilivyo desturi ya Simba 5 star hotel ambayo inakidhi hadhi ya klabu ya Simba. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah hadi siku ya Jumamosi tusiwe na majeruhi yoyote, huenda tukaishangaza Afrika kwa kupata matokeo ugenini. Tumejipanga hilo na tunaamini uwezo huo tunao. Kikubwa ni dua, dua, sala na maombi yenu wa Tanzania kuelekea mchezo huo mkubwa kabisa wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, mkondo wa awali ambao utapigwa kwenye dimba la FNB Stadium jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini.
Simba Sports Club ipo kileleni mwa msimamo wa VPL na alama zake 61 ikiwa na mechi mkononi kuzifikia timu zingine 17 wakiwemo watani wake wa jadi. Ni dhahiri kwa sasa tungekuwa tunazungumza mengine baada ya kukamilisha kiporo chake dhidi ya mtani ambacho kinasubiriwa kwa hamu pindi tarehe mpya itakapopangwa. Kwao Simba wana kila sababu ya kumshukuru shabiki mwanachama na mpenzi wa Simba Sports Club kwa wingi wao waliojitokeza uwanjani Benjamin Mkapa Mei 8 mwaka huu. Simba Sports Club inasema asante sana. Utofauti wa Simba Sports Club na klabu nyingine yoyote ni kuthamini na kuwaenzi vijana wake ambao wamewaamini tangu wanajiunga kikosini hapo mpaka leo hii, na vijana hao wanaendelea kuwa sehemu ya mafanikio ya mfalme wa pori Mohamed Hussein Zimbwe Jr. Kwa sasa ni nahodha msaidizi wa Simba, lakini ni miongoni mwa wachezaji wanaojivunia kuwa ndani ya Simba Sports Club. Kuanzia aliporidhia kuwa mwekundu na mweupe hadi sasa akiwa ameshajizolea tuzo kadhaa Msimbazi, ikiwemo ya mchezaji bora.
Kwanza kwa upande wangu naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimefika Simba kipindi mdogo sana, lakini mpaka sasa hivi hatua ambayo nimefikia ni naweza kusema ni kubwa, hasa kimafanikio, alhamdulillah, japokuwa bado nina safari ndefu ya kuweza
Hapo mdogo wangu nakwambiaga muda mwingine kaza sauti unapoongea. Sasa una sauti kama hiyo inakuwaje? Kaza sauti. Wewe vipi? Mimi nakufundishaga sana, kaza sauti.
umeona bana,
Kwa nini anakuonea?
achana nayo. Kwa hiyo na binafsi nawashukuru wameweza kunipokea tokea niko mdogo, lakini na pia najipongeza mwenyewe kwa sababu nimeweza kuipambania nafasi yangu na mpaka hapa nilipo. Ya kwa kiasi chake imeondoka, na nafikiri na Simba ndo kwa kiasi fulani wameifanya hiyo hali iweze kuondoka, kwa sababu tumekuwa tukijitahidi tunapokuwa na mechi za kimataifa na tuweze kuperform vizuri, sababu tunajua kwamba hatuwakilishi tu wana Simba ila tunawakilisha nchi kwa ujumla. So tumeweza kuipambania hiyo na alhamdulillah kwa kiasi chake tumeweza kuiondoa. Aise, nafikiri wanalijua hilo, wanalifahamu hilo na waendelee tu kuniombea, kwa sababu sio kwamba napenda sana kupanda ndege hapa, sababu ni kazi na niruhusu niweze kusafiri kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo waendelee tu kuniombea sababu bado safari zipo nyingi. Kwa hiyo dua zao ndo zinaweza kunifanya na nasafiri salama na kurudi salama. Binafsi naweza kusema na furaha, na siku ambayo nafunga pia nilikuwa na furaha zaidi, kwa sababu nimefunga siku ambayo miaka miwili nyuma iliyopita, nakumbuka ni 2019 niliweza tena kufunga kwenye tarehe kama ambayo nilifunga goli. So kwa binafsi nilikuwa na furaha sana, na kwangu inanipa point kwa sababu haya ni mashindano ya kimataifa na ni mashindano ambayo yanaonekana na nchi nyingi. So kwangu mimi binafsi naona kabisa kama kuna improving ambayo inakuwa inaendelea kwangu. Kwa najitahidi niendelee tu kukazia pale ambapo napokuwa naishia. Natamani timu yangu ifike nusu finali kwa sababu ni stage ambayo hatujawahi kuifikia. Ninapozungumzia robo finali tushawahi kuifikia. So next stage ni semi final. Nafikiri ndo malengo yangu, lakini ni malengo ya wana Simba pia ni malengo ya Watanzania wengi kuiona Simba inafika kwanza katika nusu finali, stage ambayo hatukuwahi kuifikia kwa hivi miaka ya karibuni. Nachoweza kuambia kwamba wa support team, si Simba tu, wa Tanzania kwa ujumla na hata wananchi ambao wapo nje ya Tanzania lakini wa Tanzania watuombee, kwa sababu tunawakilisha Simba lakini pia tunawakilisha Tanzania. So haya ni mashindano ya kimataifa kama nilivyosema, tunawakilisha taifa. So watu support, watuombee dua vijana wao tuweze kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania.
Tanzania One ni mmoja tu kwa sasa, na Air Manula ni usafiri salama zaidi na uhakika nyavuni kwako. Karibu katika dakika tamu za mazungumzo ya Simba TV na mikono ya dhahabu Aishi Salum Manula.
Mara zote kwa mwanadamu kadri tunavyozidi kukua na mabadiliko aidha ya kimwili au kimazingira huwa yanaonekana, na kiukweli bila kupepesa macho vile ambavyo nimeanza nikiwa timu za vijana under 20 Azam FC, kuja senior team mpaka leo Simba national team, kiukweli mabadiliko yako na ni makubwa, na hivyo ndivyo mwanadamu anatakiwa kuwa.
Au mtu yote ambaye anataka kupata mafanikio zaidi au kuwa na maendeleo zaidi, ni busara au ni vyema kuwa na mabadiliko, na hasa mabadiliko chanya na sio negative. Ya. Kadri ninavyozidi kukua, nadhani kuna vitu vingi navipitia na kuexperience mambo mengi kwenye mpira, na hicho ndicho ambacho kinaweza kunibadilisha na kunitofautisha Manula wa sasa na aliyepita, kwa sababu nazidi kukua na nazidi kukutana na changamoto nyingi na nazidi kukutana na situation nyingi tofauti. Kwa hiyo kadri ninavyozidi kukua ndo ninavyozidi kuwa na ninavyozidi kuwa na, sio nitumie kauli gani nzuri, lakini wanasema goalkeeper kadri anavyozidi umri unavyozidi kwenda ndo anazidi kuwa mtama na anazidi kuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo na imani kadri makocha wanavyozidi kuongezeka, na maana mimi umri wangu unazidi kusogea. Kwa hiyo hata leo nilivyokuwa leo siwezi kuwa hivi hivi nitakavyokuwa kesho. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kuwapongeza makocha wote ambao wamepita au nimepita mikononi mwao, kwa sababu kwa kazi kubwa ambao wamefanya, na mara zote hata Watanzania pia wanaweza kuwa mashahidi wazuri kwa the way ambavyo wanaona maendeleo yangu au ukuaji wangu, na mara zote wanaamini kwamba nimekuwa na mwendelezo mzuri na kutokuwa na mwendelezo mbaya, kwa sababu kama ningekuwa na mwendelezo mbaya nadhani hata nisingekuwa nafika hapa nilikofika, kwa sababu hata ukiangalia rekodi yangu nimeanza kuwa best goalkeeper nikiwa Azam FC. Kwa tangu nimeanza nikiwa Azam FC mpaka leo hii sijawahi kukosa tuzo ya best goalkeeper of the year. Kwa hiyo nadhani huo ni mwendelezo tu wa mambo mazuri ambayo nilikuwa nayo, na kama nilivyosema awali kwamba naendelea kushukuru kwa kile ambacho makocha wote wameweza kufanya kazi yao vile ambavyo ipasavyo na inavyotakiwa, kuendelea kunifanya niendelee kuwa bora. Kwa hiyo na kadri umri unavyozidi kwenda na imani naendelea kuimarika, kwa sababu nimekuwa mara zote mtu ambaye napenda kujifunza zaidi na kuona nahitaji kupata mafanikio zaidi. Kwa hiyo sio mtu ambaye naridhika na hapa nilikofika, lakini pia napopata aidha mwalimu mpya au mwalimu mwingine najitahidi pia kuona namna gani kitu kizuri alichokuwa nacho na kuweza kukifanyia kazi. Hicho ndo kikubwa nadhani ambacho mara zote nakuwa nafanikiwa nacho. Nikisema kuwa na hofu kuisha kuondoka lini, hiyo sikumbuki, lakini automatically nimejikuta niko kwenye mood ambayo niko normal sana. Leo hii hata nicheze na nani nadhani nakuwa tu kawaida, naona kama tu mechi zingine za kawaida. Hiyo automatically tu imekuja, lakini awali ilikuwa iko ngumu kidogo. Lakini pia nachomshukuru Mungu, naweza nikasema kama ni bahati ambayo nimepata kwamba tangu naanza nimeanza kucheza mechi kubwa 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 kweli kweli, na mwendelezo wangu umekuwa hivyo hivyo mpaka leo. Hata ukiangalia historia yangu kipindi niko Azam FC nilianza kucheza match kubwa zaidi against Yanga, na ni mechi ambayo nilifanya vizuri na niliperform vizuri, lakini pia vivyo hivyo niliweza kufanya vizuri tukiwa pre-season, tukiwa South Africa ambazo tulikuwa tunacheza mechi za kirafiki ikiwepo na Mamelodi Sundowns kule. Kwa hiyo nimeanza kucheza mechi kubwa na hadi leo nacheza mechi kubwa, lakini ule ugumu au urahisi wa mechi kubwa umekuwa mara zote ukinipa nguvu zaidi na kunipa hamasa zaidi na kuona kwamba naweza kufanya vitu vikubwa. Kama niliweza kucheza mechi kubwa nikiwa na umri mdogo zaidi, vipi leo? Kwa leo hii kiukweli nimekuwa miongoni mwa mtu ambaye na enjoy au nafurahia kucheza mechi kubwa, kwa sababu naona ni mechi ambazo kile ambacho unafundishwa na mwalimu mara zote huwa unakutana nacho, tofauti na kucheza mechi ndogo au hizi mechi ndogo hasa na maisha za ligi, timu ndogo na mara nyingi wanacheza sio kwa mpira wa kufundisha, wanacheza ule ambao wanacheza ule mpira wa kuzaliwa na yani toka kipaji tu, lakini sio mpira wa kufundishwa. Lakini leo ukikutana na timu ambazo zinafundishwa na kile ambacho wewe unafundishwa, na maana mara nyingi inakuwa ni mpira rahisi zaidi, kwa sababu unajua nikiwa hapa mpira utakuja hapa, nikiwa hapa mpira utakuja hapa, na ndivyo mahesabu yanakuwa. Kwa lakini ukicheza na hizi timu zingine ambazo hazifundishwi inakuwa kidogo kuna ugumu, kwa sababu unaweza ukaona moja jumlisha moja ukaona ni mbili, lakini kuna hizo mechi inakuwa unakuta -1 au 3 4, inakuwa majibu huwezi kupata majibu yale ambayo unayapata, na mara nyingine zinakuwa mechi ngumu. Lakini kucheza mechi kubwa ni raha na ni rahisi zaidi, kwa sababu mara zote nimeanza kufundishwa na makocha wakubwa na makocha ambao wanafundisha mpira. Kwa na njia za mpira ni zile zile tu, wanatofautiana tu makocha namna ya kuhamasisha na kuona namna gani wanawapa uhuru au kuwanyima uhuru, lakini mpira basically ni unakuwa ni ule ule na ni mbinu ni zile zile. Mara chache sana zinakuwa na tofauti kulingana tu na ubora na uzoefu wa walimu, lakini mara zote kinachofundishwa kwenye mpira ni kile kile.
Simba Queens, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya wanawake Tanzania bara, na wenyewe wanaendelea kufurahia nyakati nzuri chini ya mlezi wake Fatma Dewji. Kwa sasa kikosi hiki kinatumia usafiri wake wenyewe, na kama sehemu ya shukran wamefunga safari kwenda kuwatembelea Africarriers ambao ni sehemu ya wadhamini wao.
Tumekuja kwenye hafla hapa ya uzinduzi wa partnership na watu wa Africarriers. Kwa maana ukiangalia pia ni mwendelezo mzuri, kwa maana ligi ya Tanzania ya wanawake inachezwa kwa mikoani, kwa maana home and away. Kwa maana tunacheza Dar es Salaam, tunakwenda Kigoma, tunakwenda wapi. Kwa maana lazima pia swala la usafiri liwe sahihi. Kwa maana pia nishukuru uongozi pamoja na mlezi kwa kuweza kufanikisha hili, pia na watu wa Africarriers kwa maana kufanya kile kitu ambacho kinahitajika katika upande wa Simba. Na maana ni mwanzo tumeanza, lakini tunafurahi na tunafarijika kwa maana uhakika wa safari upo kama ulivyokuwa umekuwepo mwanzo, lakini pia umeongezeka kwa kiwango kikubwa, kwa maana tuna uwezo sasa kucheza mechi zetu za Dar es Salaam na pia tunaweza kwenda salama katika mkoa husika ambao Simba Queens watakuwa wanahitaji kwenda kufanya kazi. Lakini vile kwa upande wa wachezaji pia ni changamoto kwa wao pia, kama leo umemsikia CEO wa Africarriers akisema kwamba ana zawadi yao ya kuhusu wakiweza kuchukua ubingwa, kwa maana pia ni mtihani mwingine au ni faraja nyingine ambayo morali inakuja kwa wachezaji wa Simba Queens kuweza kukamilisha yale ambayo matakwa ya wana Simba, lakini pia malengo yetu sisi katika msimu huu. Lakini mwisho hayo pamoja ni kazi yao, lakini pia kuna watu wanawekeza juu yao, kwa maana hizo zawadi wanatarajia kuzipokea, kwa sababu mpaka hivi sasa tuna asilimia 30 ya kuweza kutangaza kwa mabingwa wa Tanzania. Kwa maana kwa wachezaji wangu tunaendelea kujitengeneza, tunaweza kukaa vizuri kwa ajili ya kupambana kufanikisha kile ambacho tunakihitaji katika msimu huu.
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana Africarriers kwa ushirikiano waliopatia kwa kuidhamini timu yetu ya Simba Queens na usafiri wa basi. Japo kwa msimu huu udhamini wao ulikuja tukiwa ukingoni kidogo, hii ni kufuatia maombi yetu kuhitimishwa rasmi baada ya mimi kushika nyadhifa ya ulinzi. Nina imani na kuamini kwa asilimia kubwa sana kuwa huu utakuwa ni mwanzo mzuri wa udhamini wa kujirudia kutoka Africarriers katika msimu ujao, kwani hakika mchango kama huu ni chachu kwenye soka la wanawake nchini. Simba Queens inawaahidi Africarriers, wadhamini watarajiwa na mashabiki zake wote kutetea ubingwa wake na kurudi na kombe katika safari yetu Dodoma tarehe 13 itakayoadhimisha msimu huu inshallah. Mimi kama mlezi pamoja na wenzangu kwenye utawala na benchi la ufundi tunaendelea kupambana ili kuleta mabadiliko katika timu yetu na tunataraji vitu vizuri zaidi vitakuja. Shukrani zetu kwa mara nyingine tena ziende kwenye Africarriers pamoja na Morassurance kwa kutuwezesha na kuwa na imani nasi katika kuipeperusha bendera ya Simba Queens kwenye soka la wanawake. Pia ni matumaini yetu kuwa mchango wenu huu utaleta hamasa kwa wengine nao kujitokeza na kutuunga mkono, kwani hakika kwa pamoja tutaweza.
Tunashukuru kwa kampuni kutudhamini kupata usafiri wetu.
Tunashukuru.
Kwa kampuni kutudhamini kupata usafiri wetu. Imeturahisishia kwenye safari ndogo ndogo, inakuwa rahisi hata safari ya kwenda mkoani wapi, kwa sababu ni usafiri wetu.
Opa, ulikuwa unasoma katika msimamo wa ufungaji top scorer. Ulikuwa na magoli kama 32, lakini baada ya kufutwa magoli yako zaidi ya Unyanyembe, sasa hivi umebaki kama una magoli 27, ambaye jana Aishi alifunga goli moja amekupita, kwa hiyo yeye yupo juu. Unazungumziaje? Nini maoni yako?
Maoni yangu siwezi zungumzia, ndazungumzia mwisho wa ligi, tumalize mechi mbili, hapo ndo nitakuwa na confidence ya kuzungumza.
Ndio, bado ndoto zako za kuwa mfungaji bora zipo? Maana yake tunaona umezidiwa kwa goli moja.
Haziwezi potea kwa sababu mimi ni mchezaji.
Kwa target yako katika michezo inayokuja ni kuhakikisha kwamba unafunga magoli mangapi?
Siwezi sema target kwa sababu kila mchezo ni mgumu. Wewe mwenyewe kama unavyojua, michezo iliyobaki sio michezo mepesi. Ni kumwomba Mungu tu tupase kushinda na mimi nipase kushinda ili niongeze idadi ya magoli.
Hakuna mashabiki wenye raha kwa sasa ulimwenguni kama mashabiki wa Simba. Simba ni ya jinsia zote na ni ya rika zote. Simba kifua mbele kama mwanadada huyu.
Simba inanipa raha jamani. Kuna watu wanasema mapenzi yana raha, lakini Sidhani kama mtu ambaye anasema mapenzi yana raha alishia kushabikia Simba. Jamani, watu wa Simba tuna raha, hatuna stress, hatuumizi kichwa. Watu wa Simba unaweza ukaamka asubuhi huna mia, lakini kupitia raha tu za timu yako ambayo inakupa unajikuta ni moja kati ya matajiri ama ya mabilionea katika huu ulimwengu, lakini kwa sababu tu unaishabikia Simba, unaipenda Simba. Jamani, Simba tuna raha. Simba inanipa raha kiasi cha kwamba siwezi kuielezea furaha na raha ambayo naipata kwenye klabu yangu ya Simba. Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka viongozi wetu, aendelee kuwapa umri mrefu, waendelee kuwatia nguvu, waendelee kulisongesha ile gurudumu. Simba hii ya moto kiukweli jamani, mapenzi hayana raha, kwa sababu sisi tunaoshabikia Simba tunajua raha za Simba, tunajua tunapata nini, tunajua tunatoaje stress zetu. Jamani, lile sio pila butubutu, lile linaitwa pila biriani, pila mahanjumati, pila futari, pila ambalo limepikwa likapikika. Kwa hiyo jinsi ambavyo nasikia raha ninavyoitazama timu yangu ikiwa uwanjani na isipokuwa uwanjani, kiukweli siwezi kuzungumzia raha ambayo naipata. Kwa hiyo mtu ambaye anasema mapenzi yana raha, sidhani kama alishawahi kushabikia Simba, maana Simba inatupa raha kiasi cha kwamba kama ni sukari basi washabiki wengi wa Simba tutakuwa na ugonjwa wa sukari, maana sukari hii imezidi sasa. Kwa hiyo ni timu ambayo kiukweli naipenda kutoka kwenye moyo wangu na furaha, na inanipa raha, ni moja kati ya starehe yangu kubwa katika ulimwengu huu wa kidunia. Kwa hiyo tuelewane tu hapo, raha za Simba jamani. Kama una ndugu yako unaona anateseka, mlete huku, tunakaribisha tu, tunamialika. Sisi hatuna iana, sisi ni waungwana bwana. Mabingwa wa Afrika watarajiwa kwa mara ya kwanza Tanzania. Kwanza sikutarajia kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kama shabiki, kama mtu ambaye naipenda Simba, kama mtu ambaye napenda michezo kwa maana football. Sikutarajia kwamba Haji Manara anaweza kuniposti. Kwa hiyo siku hiyo nakumbuka nilikuwa simu yangu haina chaji usiku mzima, lakini pia asubuhi nilivyoamka, kwa sababu niliweka chaji, asubuhi nilivyoamka nayo ilikuwa haina chaji. Kwa hiyo wakati nawasha simu nikakutana na simu za watu ambao kiukweli sikuwahi kutarajia kama watanipigia simu. Ndio watu wa kwanza ambao walikuwa wakinipa taarifa, umepostiwa na Haji Manara na anakutafuta na nini. Kwa hiyo binafsi yangu nilipata mshtuko. Yaani sikuamini kwa sababu Haji Manara ni mtu mkubwa kwa Tanzania yetu. Kwa hiyo nilikuwa naiangalia ile posti mara mbili mbili. Kuna Luis Jose Miquissone, Konde Boy, Makonde wa kwanza ambaye anatuwakilisha vyema watu wafupi na tunapata hadhi kubwa sana kwa kimo chake. Nampenda Luis Jose Miquissone, lakini wapo wachezaji wengi ambao nawapenda. Nampenda kwa sababu ni mchezaji ambaye ana focus, mchezaji ambaye akiwa uwanjani anaonyesha mchango wake kwenye timu kwamba nipo, sio kwamba wengine hawaonyeshi mchango, lakini anaonyesha ule umaridadi na umaridhawa anapokuwa uwanjani. Ana raha zake. Ni moja kati ya mchezaji ambaye kiukweli anajituma kwa hali ya juu sana. Nampenda jinsi ambavyo ana focus anapokuwa uwanjani, napenda fitness yake anapokuwa uwanjani, napenda jinsi ambavyo anacheza akiwa uwanjani, napenda jinsi ambavyo ana fight kama timu haikupata matokeo ama imepata matokeo, bado unamuona ni mchezaji ambaye ana hamu ya kuendelea kupata matokeo. Lakini pia kwa ofa, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, moja kati ya mchezaji kipenzi mwingine kwa upande wangu. Ukimweka Chama acheze namba 8 ukimweka na Bwalya pale, jamani, kiukweli nawapenda sana hawa wachezaji na nawapenda pia wachezaji wote wa Simba, hususan nikitazama kwenye safu yangu ya ulinzi, nikimtazama Joash Onyango, Pascal Wawa.
Asante kwa kuichagua Simba. Tukutane juma lijalo.